Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Ibraah ni kama hataki kabisa ugomvi wa kaka yake kuhamishia kwake yeye pia, which ni kitu ambacho amekionyesha kwenye matukio ya hivi karibuni. Kumbuka tukio la ile video akimsema Baba Levo kwamba aache kuhamisha ugomvi wa Diamond kumhamishia yeye. Lakini pia siku moja nyuma ameshare video kwenye page yake ya Instagram ni wiki hii inayomuonyesha Zuchu akiwa ana shoot video yake ya Antena, na kwenye ile video watu wameedit, wameweka kile kipande cha Ibraah anasema oya wewe kama chizi nimetoroka Mirembe. So anachomaanisha ni kwamba watu wameitumia hiyo video ya Zuchu akiwa amejichetua kama mtu ambaye amepagawa hivi anachezea matope na nini kama chizi. So wanalinganisha na wimbo wa Ibraah, ni kama kumtukana tu Zuchu. Mashabiki wametengeneza hiyo kitu, imekuwa inasambaa huko mtandaoni. Nadhani pia umekutana nayo. Ibraah alishare kwenye peji yake ya Instagram na baada ya kuposti akaandika tu kwamba kwa nini lakini binadamu msiendelee kuedit hii klipu na huu wimbo, kwamba wasiendelee kuweka hiyo clip ya Zuchu na kuweka ule wimbo wa Ibraah akiwa anasema kama chizi ametoroka Mirembe. Mashabiki hapa nafikiri walikuwa wanataka kuleta hiyo tafsiri Zuchu ni kama chizi ambaye ametoroka Mirembe, au sio?
Kumchonganisha.
Kumchonganisha. And then kuna ushabiki alikuja kumwambia usitupangie Ibraah. Ibraah akamwambia sasa kwa nini mnafanya hivi na mnajua nikiposti watasema natafuta kiki na mimi siwezi kuacha kuposti wimbo wangu, msifanye hivyo family. So ni majibizano ya Ibraah na shabiki ambaye alikuja kumwambia kwamba Ibraah asiwapangie wao wanachotaka kukiedit ama kukiposti na kukipromote huko mtandaoni. So tutapiga story kuhusiana na hii transformation ambayo inaonekana sasa hivi kwa hizi ngome labels. Umeona pia ushirikiano wa wasanii kutoka katika label tofauti, kitu ambacho hakikuonekana hapo zamani, na tutazungumza haya yote kupitia recap. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tuko na udhamini mzito wa Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK. Kwa hiyo wewe kama una shida kuagiza gari, kumiliki gari, una ndoto hiyo, basi Maembe Motors wanaweza wakatimiza ndoto yako kwa kufanya kazi na wewe. Kwanza watakuagizia gari na likifika Tanzania watakupatia ofa ya mafuta full tank, lakini pia watakufanyia service bure, watakufanyia usajili bure kabisa. Lakini kama haitoshi, wanaweza kukukopesha gari kwa wewe ambaye huna uwezo wa kulipia gari cash. So utapewa gari alafu utalipa taratibu taratibu kwa muda wa miaka 2 mpaka unamaliza mkopo wako. So wako pale Posta, kama una shida kuwatafuta nenda ofisini kwao mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower floor ya 9, ofisi namba 109, ama kuwapigia simu kwa namba 069 135041. Lakini pia unaweza ukawafollow Maembe kupitia page yao ya Instagram @MaembeMotors, Facebook, Instagram ni maembe_motors, Facebook ni Maembe Motors na Twitter ama X Maembe Motors hivyo hivyo. Unaweza ukawatumia email pia at maembe investment -motors@outlook.com. So Maembe Motors wanakuambia kwamba karibu uione thamani ya pesa yako. Inakuwaje?
Kama kaa tuko vyedi,
Tuko vizuri?
Wallahi.
eh?
Mambo yanaenda eh?
Wallahi.
So Ibraah amewasha moto kwenye game ya muziki. Speed yake imekuwa ni kubwa sana. Tumeongea hapa kwenye moja ya episode ya recap. Tukasema tunaona mabadiliko makubwa sasa hivi akishirikiana pia na wasanii kutoka katika lebo nyingine, wasanii ambao pengine zamani ulikuwa uwezo ukaona akifanya nao kazi kwa sababu tu yuko Konde Gang. Ila sasa hivi hiyo barrier imeondolewa na kazi zinafanyika. Lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia clip ambayo ya Ibraah akimsema Baba Levo kwamba masuala ya kuendeleza maugomvi, usihamishe maugomvi. Ni baada ya Baba Levo kusema kwamba Ibraah hana hit song, vitu kama hivyo. Na Ibraah akamjibu vile ambavyo watu waliona. So haijatosha, jana pia kwa maana ya Juma tatu ya wiki hii kapost video kwenye page yake ya Instagram ambayo imeeditiwa na watu mtandaoni ikimuonyesha Zuchu anachezea matope hivi, na ni scene ambayo inapatikana kwenye video yake ya Antena.
Antena behind the scene ilikuwa ile.
Yes. And then watu wameedit wimbo, I mean hiyo clip na kuvalisha wimbo wa Ibraah, oya kama chizi nimetoroka Mirembe, wakimaanisha kwamba Zuchu anaonekana kama chizi ambaye ametoroka Mirembe. Yeye anasema kwamba sio kitu kizuri watu kukifanya na mambo kama hayo.
Ile ni intro, nadhani ni ngoma yake mpya haijatoka. Na kwa sababu siku 4 zimepita aliposti kivideo kama iko photoshoot.
Yeah.
Alafu kwa mbali ile intro inasikika sasa.
na akaandika Air Piano.
Yeah.
So nadhani kuna mdau aliniambia kwamba Ibraah anaachia album inaitwa Air Piano kwa mujibu wa baadhi ya wadau wa muziki.
Okay. Yeah.
So ni kiintro fulani ambacho kimeanza kuhit kabla ya ngoma kuanza kutoka.
Ni dude lakini. Ni dude,
Unaona, kwa hiyo watu wamechukua ile intro wakaivalisha kwenye kile kivideo cha Zuchu akiwa anafanya antena video.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo anacheza Zuchu kwenye matope na hiyo intro ya Ibraah kama limelogwa tena hivyo, kama limetoroka milembe. So ukiangalia unaona kabisa kama mashabiki wametengeneza kumchokoza Zuchu.
Yeah.
So kwake yeye ameona sio sawa, japo ameifuta kwa sababu aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila kwa sasa haipo, ameitoa na akawaonya mashabiki kwamba sio sawa kuivalisha hivi kwa sababu ni ngoma yangu mimi nitaposti.
Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo msifanye kitu kama hicho, ila amefuta, haipo.
Okay.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ina maana mbili. Cha kwanza, anaweza kama amewasilisha taarifa hiyo katika ile engo ya kwamba anaonyesha positivity, yani kwamba sasa hivi yale masuala ya beef ama kuweka barriers za Konde Gang, sio WCB na nini, ni vitu ambavyo vimekwisha kupitwa na wakati.
Wakati.
Lakini la pili, amefanya hivyo kama sehemu ya tension, kwa sababu unafahamu kabisa Zuchu ni Zuchu and hakujawahi kuwa na huo ukaribu tangu tufahamu hizi pande mbili za muda wa hivi karibuni, kama hivi ambapo tunatengenezewa mazingira. Obvious, ukikutana na hii clip ya Zuchu afu wimbo ambao unasika hapo sio wa Zuchu, ni wa Ibraah. Ibraah ambaye tunafahamu yupo chini ya Harmonize ambao hawana ukaribu positive na WCB, bado tu fahamu kabisa tension ina rise kwa mafans, inaweza ikafanya kwenda viral ama kufanya kuzingatiwa zaidi watu kutaka kuisikiza kazi husika. So ninaona ameweza kuzichanga karata zake vile ambavyo maybe alikuwa anahitaji kuziwakilisha kwa mashabiki. Nimeiangalia katika engo hiyo kwa upande wangu, yeah.
Yeah.
Kuisukuma kazi Inawezekana pia kwa sababu kama ilikuwa ni video ambayo unajua ukiposti vile, ukimwangalia Zuchu anavochezea tope na aina ya nyimbo wimbo unavyosikika, kama una relate vile anavyosema kwamba kama limelogwa tena
Kuipush kazi. Yeah. Tope, yeah. Si ndio? Yeah, you see, Na ukizingatia hii ni kazi mpya bado haijatoka. So watu inatengeneza ile hamu, yeah? Inatengeneza hamu watu kutaka kuisikia na nini. Unajua mimi tulikuwa tunazungumzia namna ambapo jamaa anataka kuclear, yani karibu mchana Baba Levo kusema kwamba kuhamishia ugomvi na nini, lakini hata kuonesha kwamba hiki watu ambacho wamekifanya kublend kazi ya muziki na msanii ambaye ni wa upande huo na kuonesha kama ni hataki hizi mambo. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kipindi ambacho Harmonize alishuka ilikuwa ni kwenye ile tour yake ambao watu waliponda sana kutokufanya vizuri, afu akazungumza mengi ambayo watu walikuwa wanatamani kufahamu upande wake kwa sababu walikuwa wanamtetea katika engo ambao walikuwa wafahamu ni nini ambacho kafanyiwa na WCB kipindi ambacho alikuwa chini yao na nini. Akazungumza madudu mengi sana, sijui leta mkono na nini.
Pale airport.
Yeah, pale airport yale yote ambayo aliyamwaga, naweza kusema ndicho kipindi ambacho beef kama lili yani tuseme ni kama lilipunguzwa makali. Yani unaona kwa sasa hivi hata unaona kama ile juzi ya Harmonize tukazungumzia masuala ya Grammy kumcheka Diamond, haja na nguvu kama ingekuwa kipindi hiko, yani kipindi ambacho huwa kuna ugomvi huo.
Kwa sababu alimwaga kila kitu.
Yeah, yani kwa sababu kitendo cha yeye kumwaga kila kitu, alafu na kama unavyojua sisi wa Tanzania, sisi ni watu ambao huwa ni rahisi sana kusahau. Yani kinaweza kikatokea kitu kwa sasa hivi tukakuonea huruma, tukakutetea, tukatukana sana, tuka express feelings zetu na nini, lakini baada ya muda mfupi tutasahau. Na ndicho ambacho hata kwa Harmonize, kwa watu ambao walikuwa wanamdefend na nini, kwa kile ambacho alikisema kuhusiana na kile ambacho watu tulikuwa tujui nyuma pazia kuguswa na nini, lakini baada ya muda unajua maisha yanaendelea, kwa sababu wote ni wasanii wa muziki. Kuna huyu utamchukia, kuna huyu utamchukia, lakini kuna kazi itakuja kutoa, utaipenda, huyu utaipenda. Kuna mazingira fulani ambayo wanatutengenezea kama mashabiki wa muziki, lakini pia na maisha yao binafsi. So kwa sasa hivi hata hiki ambacho nasi Ibraah sasa katika upande wa positivity ambacho anakifanya, naona kabisa maybe ni sahihi, kwa sababu sidhani kama kwa sasa hivi kwenye pande hizi mbili, yani Konde Gang na WCB, kutokuendelea kutokuwepo kwa maelewano na nini ama masuala beef ni kama yanawapush kimuziki. Yeah.
So tumeona na tushaongea kwenye recap, which sitaki tena tuendelee kuongea hapa, lakini natolea tu mfano kwamba umeona msanii wa Konde Gang kufanya kazi na Kings, Ibraah na Vanilla.
Yeah, you see? Yeah.
Beef ya WCB na Konde Gang inaenda kuwa kama inapoa hivi.
Ishapoa.
Yes.
Wallahi.
Haijaisha kabisa, lakini inakoelekea ni kama inakuwa kawaida, yani haiko tena kwenye hizo rotation ya mazungumzo ya watu na nini.
Yeah.
Haina mvuto.
Yes. Sidhani kama itakuja kutokea siku, hatujui, miaka inabadilika. Huko mbele ukaona ushirikiano wa wasanii wa WCB na Konde Gang. Wasanii wa Konde Gang ni wawili tu hapa nawazungumza, Harmonize na Ibraah.
Ngumu sana.
Labda siku ukashangaa Ibraah kafanya ngoma na Mbosso.
Ngumu sana. Nafikiri labda paka labda iwe ili iwe hivyo. Nadhani paka Harmonize na upande wa Wasafi mambo yawe sawa, ndio Ibraah anaweza kufanya kazi labda na wasanii wa Wasafi, kwa sababu ukimwangalia Ibraah ni kama yule Harmonize wa kipindi kile ambaye alikuwa akivaa mabomu.
Yeah. Yeah.
Diamond, ukimsema Diamond, Harmonize na wewe ndio Ibraah ambaye namuona leo, yani yeye yuko na kaka yake Harmonize.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ambacho atakiamua Konde ndicho ambacho pengine Ibraah atakifanyaje, atakifuata.
Ndicho yeye anakifuata pia.
So ili tuone collab labda ya Ibraah na Mbosso au Ibraah na Zuchu na D-Voice, labda ninavyohisi mimi mpaka Harmonize yeye mwenyewe pia alegeze kamba, ndio unaweza kaona collab labda ya Ibraah na Mbosso, ila bila hapo
Okay.
Hivi nyewe mnahisi kwamba pande hizi mbili kuna muda atakuja kuweka kila kitu sawa? Yaani kwamba ukiachana kwamba sasa hivi hatuoni vimbwanga vingi kuwahusisha wao, baadaye kuona kwamba kuna uhuru sasa ya kwamba like wanaingia studio watu wanatengeneza kazi.
Mimi binafsi, unajua mwanzoni tulisema kwamba hatutegemei kuona Alikiba na Diamond kuja kupatana.
Yeah.
Miongoni mwa beef kubwa kabisa kuwahi kutokea kwenye industry ya muziki.
Kabisa.
Lakini umeona sasa hivi hali ilivyo. Mambo yamekuwa neutral.
wamepatana.
Hawajapatana. Lakini unaona kwamba beef yao siku hizi wao wenyewe hawaichukulii serious.
Sure.
Sio Alikiba, sio Diamond.
Nashangaa Abdukiba anakwenda kwa Diamond nyumbani.
They don't take it serious. Yes, ingekuwa beef kipindi kile imenuka ile mbaya mbovu ile,
Asingeenda Abdukiba.
Ole ni noma hiyo.
Abdukiba angeenda nyumbani kwa Diamond. Kwa hiyo mimi anasema never say never, sijui kwa sasa hivi naweza nikasema tutegemee chochote kile.
Asingeenda.
Inawezekana siku ambayo tunaona sisi hayawezekani akaja kuwezekana.
Sema inawezekana kama Rayvanny na Konde wameachia kazi ya pamoja kipindi kile, inasemekana Harmonize amevujisha voice note za Rayvanny akimsema Mendes, lakini imekuja
Yeah. Yeah. Ya Rayvanny. Kama haitoshi, Rayvanny akasema pia Harmonize alipambana kumweka ndani, Rayvanny aende jela.
yani mavita vita yote inawezekana kabisa
Lakini wakasameheana.
Sema mimi kwa upande wangu yani yani
yakaisha.
Weka akiba ya maneno.
Diamond Platnumz kwamba wanakaa kwenye meza moja na Harmonize kwamba yo unakumbuka tena hivi karibuni, sorry, hivi karibuni unakumbuka siku amekutana ilikuwa ni Ikulu, wakapiga mapicha wakafurahi na nini.
Una asikia
Unajua mtu watu walikuwa wanafurahi wanaona like oh my god now finally, lakini unajua kilichotokea baada ya hapo.
Mimi nikwambie kitu. Kuna vitu vingine inawezekana vinaendelea behind the scenes hatujui. Unakumbuka Baba Levo alisema kwamba Harmonize alipata ajali hapo chini hapo.
Yeah.
Yeah.
Akapiga simu
Range Rover lake liligongwa, sio ligonga hizo nini gema zimewekwa kwa ajili ya ujenzi wa mwendokasi. Akampigia simu Diamond. Kwa mujibu wa Baba Levo, kama alidanganya ni yeye, lakini tunashumu alichokisema maybe ni kweli.
Kutaka msaada.
Kutaka msaada. Sasa kama mtu anaweza akawa na uwezo wa kumvutia waya ya Simba kwa hiki ambacho sisi tunakiona kwamba hakiwezekani, sitoshangaa siku tukaja kuona kazi ama chochote kile wameamua kushirikiana. Kwa sababu ukiangalia hiyo video ambayo unaisema ya Ikulu, hata kama ni kufake mwanangu, unajua vitu fake vinaonekana.
Inaonekana kweli.
Wale wanapendana, mtu na kaka yake. Sema tu ndio hivyo, maugomvi yamewafikisha hapa.
Yo, yeah.
But I believe deep down wote wawili ukikaa kwenye roho zao wanatamani siku moja wasquash ya mambo, wawe na amani, wasalimiane, watembeleane, kuwe na peace kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Mi naamini siku moja katika labda Harmonize iko na shida, labda anaumwa, amelala, akimpigia simu Simba na kuomba uje nyumbani naumwa, ataenda.
Diamond ataenda kumuona.
Au Diamond anaumwa au ana shida yote, akimpigia simu Harmonize.
Yeah.
Kuna ile roho ambayo tukiacha bifu za nje mtandaoni, ndani kuna upendo ambao upo kwa sababu ya matukio mengi ambayo wamefanya pamoja, wamesaidiana hivyo kuishi kama ndugu, upendo bado upo.
Mimi nakwambia, yani katika wasanii wote wa Diamond, I believe Diamond alijenga bondi kubwa sana na Harmonize
Iko hivyo.
Yeah, kabisa.
kuliko msanii
Ni kitu ambacho
Iko hivyo.
yoyote yule.
kinaonekana.
Sasa hiyo kitu mzee, hata kama imepotea huwezi ukaiua kabisa. Kuna chembe chembe zinabaki za upendo kwenye roho.
Yeah.
Hata Mama Dangote, mimi I believe Mbali na hayo yote yanayotokea, sidhani kama anamchukia Harmonize kihivo.
Yaani wazee kama itakuja kuchukua kutokea hiyo kitu, basi itachukua muda sana.
Inaweza ka take time, lakini usiseme kwamba haiwezi kuja kutokea.
Mpaka lini?
Itachukua muda sana kipindi ambacho na wote hawatakuwa kwenye prime labda. Yaani huko kwamba huu maarufu, ngoja nikwambie,
Hapana.
Jacob huwezi jua.
Wewe mzimu.
ngoja let me tell you one thing man, my man, excuse. Yaani kwamba hawa wapo kwenye prime ya muziki, wameshautumia umaarufu, umekwisha kuwachosha. Sasa unajua wanaona sasa sisi kwenye hii industry tumekwisha kufanya kila kitu, tumeshapitia mengi. Ya nini sasa mpaka sasa hivi tuendelee kuwa na beef na nini? Kwa nini tusisquash? Ndicho nachokiona hicho. Lakini ukiniambia miaka hivi karibuni kitu kama inaweza kutokea, my man.
Sisemi miaka hivi karibuni, lakini inaweza kuja kutokea wakati bado wote wako kwenye
No walaki, yeah.
Jamani, kwa Rayvanny na Harmonize imewezekana.
muziki na anafanya vizuri. Yes. Unajua issue iliyotokea kwa Rayvanny na Harmonize ni kubwa kuliko, yaani njoo nikwambie, issue iliyotokea kwa Alikiba na Diamond ilikuwa ni kubwa kwa sababu walikuwa wanatumia na mambo mengine.
Nzito hii. Yeah.
Source ya ugomvi wao kwa wale wanaofahamu ni tuhuma za masuala ya imani zisizoaminika na serikali wala mtu yoyote. Kwamba sijui aliwekewa vitu na nini, mwamba karuka ukuta. Kama wengine wanasema kama angepita getini basi asingefanya muziki mpaka leo Alikiba.
Kwisha habari yake.
Hasa imagine kama hayo ni kweli, Ali kupata ile feeling ya kwamba huyu mtu anataka kunifanyia ubaya huu, nisifanye muziki. Chuki ambayo Alikiba alikuwa nayo kwa Diamond, alishawahi kusema unaniibia penseli unanisaidia kutafuta. Ulifikiri angeweza kuruhusu Abdukiba leo hii aende kule? Wakimwekea vitu Abdukiba viende kwa Ali.
Kweli kabisa.
Unaweza kawaza vitu hivyo. Lakini kama hii ilikuja kuwa neutralized ikafika sehemu kwamba fresh hatupatani, lakini it's not that much, it's not even a big deal, maisha yaendelee.
Maisha yaendelee tu.
You never know, miaka miwili mitatu mbele minne, shangaa mambo yamekuwa ya
Mimi nakwambia
Miss
kawaida.
hawa wakishatoka kwenye prime, yani kwamba kuna generation nyingine ambayo inachukua muziki.
It's your opinion, lakini ni mtazamo wako.
I'm telling, trust me, my man.
yani mimi watu ambao wamenishangaza ni Rayvanny na Harmonize.
Yeah. Harmonize, yeah.
Yaani hao ndio wamenishangaza, sikutegemea kabisa.
Mimi unajua mimi nilivyoona kuna positivity kati yao, nikasema kipindi ambacho Harmonize anasema Rayvanny alionyesha kwa upande wake na nini, kwa sababu unajua Rayvanny tayari na yeye alikuwa anatengeneza mazingira kwamba anatakiwa kuja kutoka, unaona. Sasa kama anatoka, kuna vitu ambavyo maybe kwenye label alikuwa amekwisha kuviona, and that's why tangu mwanzo alikuwa na ushikaji na jamaa N. Labda kipindi ambacho Harmonize anazinguana na Diamond ilikuwa ni rahisi kwa Rayvanny kujump in kutokana kwamba tayari alikuwa ana defend nini, ana defend sehemu ambayo ndo anatengenezea ugali wake, unaona.
Shida ni kwamba Rayvanny yeye mwenyewe amefanyiwa ubaya kwa maelezo yake na Harmonize, na akaja kumsamehe mtu ambaye alikuwa anataka ufie jela, mtu ambaye alivujisha voice note zako, mkaja mkapatana.
Na wewe ambao ulidaiwa kwamba kudhalilisha utu wake, si masuala yale ya mavideo manini, kwa sababu unajua ni vitu vingi
Ndio nakwambia ni hiyo bifu, yani ndio uone sasa ukubwa hiyo bifu, na wamekuja kusquash yakaisha. Sembuse hii bifu ya watu sijui wamelipishana hela, sijui wanagombana kisa wamelipishana hela.
Mambo ya hela tu.
Ah.
Amani. Amani.
Mtu
Come on man.
Kwa nini mpaka leo P Square wanarudiana, wana bounce back?
sasa wale nao wale bounce back.
Wana bounce back.
Sasa wale nao
Yeah, tena wale ni ndugu, wale mapacha rafiki yangu, eh?
wale mapacha ambao hawaelewani,
Wale watakuwa
No,
wana
wanagombanishwa wale, si mjomba wao
yani.
mambo yao wale, na Simba nao shida na wale.
anatumiwa yule. Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, unawaza nini, una mtazamo gani? Sisi hatuna kingine cha kuongeza. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.